Jana ilikuwa ni siku ya kwanza ya tamasha la Afro Nation ambayo linafanyika huko Las Vegas, Nevada nchini Marekani kuanzia hiyo jana tarehe 23 hadi tarehe 27 na litachukua siku 4. So jana ufunguzi kwenye opening party waliotumbuiza walikuwa ni Yemi Alade, Afro B pamoja na Harmonize, na ilifanyika katika sehemu inayoitwa Area 15. Halafu siku ya pili ambayo ni tarehe 24 kutakuwa na Afro Beats and Dancehall Pool Party. Alafu jioni atakao perform ni Wizkid, Rema, King Promise pamoja na Khaligraph Jones. Siku ya tatu kutakuwa kuna African Print Pool Party, alafu jioni Mandalay Bay Beach kutafanyika All White Night Swim. Alafu day 4 kutakuwa kuna 90s Hip Hop and R&B Pool Party. Jioni watakao perform ni Davido, Tekno, Teni pamoja na Sho Madjozi. Kwa hiyo Harmonize ametumbuiza hiyo katika day 1. So hizi ni video ambazo zinaonyesha vazi alilokuwa amevaa Harmonize katika show yake, na ni designer yule yule ambaye alitengeneza lile vazi la vijiko ambalo lilitumia katika video ya Attitude ambalo lilizua gumzo kwelikweli. So huyu pia ametisha katika hili, ambapo ametengeneza mkoti ambao una misumari hii sijui nini. Hii ni silaha tosha hii. Kwa mfano hii akikufata akakukumbatia hivi lazima kujeruhi vibaya sana, kwa sababu unaona jinsi ambavyo misumari hiyo ilivyochomoza nje. Kwa hiyo ni ubunifu mwingine wa Harmonize huu ambao ameufanya katika vazi lake la Afro Nation. Baada ya hapo, of course, kuna video ya Mr Simon, producer wake, ameshare kipande kifupi sana cha performance yake alipokuwa jukwani pale. Naona kulikuwa kuna vibe kama lote. Hebu tazama hicho kipande.
8, 9, 7, go back, 7.
It's Chris the Boy.
Everybody now. 8, 9, 7, go back, 7.
It's Chris the Boy.
Everybody now.
And baada ya hapo ilikuwa ni bata tu katika limousine hii, bila shaka unasema after party is after party, au sio? So ilikuwa ni hivyo kwa upande wa Afro Nation Las Vegas, Nevada. Umelionaje vazi la Harmonize? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.